Habari nyote mliko hapa, nyinyi mtakuwa ni timu yangu ya kampeni. Nataka waandishi wa habari nyinyi na nyinyi nataka mle maisha mazuri wakati Ameir Hassan Ameir anakwenda kupiga kampeni. Naomba mniunge mkono, habari zitoke, Wazanzibari wajue kwamba Ameir sasa anakwenda kuchukua nchi.
Zoezi la uchukuaji wa fomu za uteuzi kwa wagombea kiti cha rais wa Zanzibar kwa mwaka 2025 limehitimishwa kwa vyama vitano ambavyo vimefunga zoezi hilo na kufanya kuwa vyama 17 ambavyo vimechukua fomu katika Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kuanzia tarehe 30 hadi tarehe 1. Vyama hivyo ambavyo vimefunga dimba hilo UDP, UPDP, ADC, Chama cha Makini na DP. Akizungumza na waandishi habari mara baada ya kumalizika kwa zoezi hilo, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar Jaji George Kazi anasema pamoja na kuwashukuru waandishi wa habari kwa kazi yao ya kuelimisha jamii kuhusiana na uchaguzi.
Maelekezo yote yale yanayotakiwa, na tumeahidi kwamba tupo pamoja nao wakati wote kwa huo ujazaji wa fomu, tutawasaidia pale wanapohitaji msaada kitaalamu katika ujazaji wa fomu. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote ambalo limetokea, kila kitu, zoezi lote limeenda vizuri sana. Nashukuru waandishi wa habari kwa mashirikiano yenu, tunashukuru kwa habari mlizozitoa kwa wagombea wote ambao wamekuja kuchukua fomu ya uteuzi. Habari zao zimefika kona zote za Zanzibar, Tanzania na dunia hii. Mmetoa ushirikiano mzuri sana, mmekuwa kama familia. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuelekea katika siku hizi, kuelekea kwenye uchaguzi, tutakuwa pamoja na tutaweza kuwahabarisha wananchi habari zote ambazo zinapaswa kufika kwa wananchi kwa usahihi wake. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Nao waliochukua fomu za uteuzi kwa wagombea kiti cha rais wa Zanzibar kwa mwaka 2025 wakawa na haya kuelezea safari yao ya kwenda kuwatafuta wadhamini na mwelekeo wao wa kuutafuta urais kupitia vyama vyao.
Naitwa Hamadi Mohamed Ibrahim, ni mgombea wa urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutokea chama cha United People's Democratic Party UPDP. Kwanza nitumie fursa hii kuishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jinsi ambavyo wamewezesha tume yetu ya uchaguzi ya Zanzibar, na tume yenyewe imeweza kumudu na kufanya shughuli zake katika michakato yote ya uchaguzi tangia tulipoanza wakati wa uandikishaji hadi tulipofikia leo. Kwa kweli wanastahili sifa na ni watu wa kupongezwa na Mungu awasaidie zaidi. Lakini yale ambayo tunayatarajia kuyafanya kama wananchi wa Zanzibar watatupatia hiyo fursa. Leo nataka niongee masuala mawili ambayo ndio njia tutakayoifuata. La kwanza, tutabadilisha kabisa mfumo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tutakuwa na serikali itakayoongozwa na rais, lakini tutarudisha mfumo ule, tutakuwa na waziri kiongozi na naibu waziri kiongozi. Yule mtu kutoka upinzani atakuwa naibu waziri kiongozi atakayemsaidia waziri kiongozi mwenyewe.
Chama changu cha ADC, Alliance for Democratic Change, Dira ya Mabadiliko, Tumaini la Tanzania, DDC, ADC Digital, kwa kunipa fursa hii ya kuweza kugombea nafasi hii muhimu sana ya uongozi wa taifa letu kwa upande wa Zanzibar. Na ukishakuwa kiongozi wa Zanzibar maana yake ni kiongozi wa Tanzania. Pili, nishukuru Tume ya Uchaguzi kwa kupitia fomu zangu na hatimaye kuniteua kuwa ni wewe miongoni ambao watajaribu hatimaye kurudisha fomu nikateuliwa kwa mgombea.
Zikelwe sawa.
Vinginevyo wangenikatalia mapema sana. Neno washukuru nyewe waandishi, mmejitahidi sana kipindi chote ambacho natoa kauli mbalimbali kuzinukuu na kauli hizo na mkazirusha na zikasomeka. Na wengine waliwahi kuniuliza, mmoja Karimu, kwa umri huo ulionao umefanya kazi nyingi tena, kwa nini unarudi tena? Sababu zetu ni zifuatazo. Chama cha ADC kinaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu ndani ya katiba yake, na ukisoma paragrafu ya kwanza kabisa utalikuta hilo. Maana yake nini? Maana yake kuna mambo ambayo tumeagizwa na yeye Mwenyezi Mungu na Watanzania na Wazanzibari hatujakamilisha, na watu kwa kiasi fulani wamekata tamaa. Moja, ukichukua takwimu sahihi za serikali, uagiziaji wa bidhaa kutoka nje ni 75% Zanzibar, kiwamo chakula. Kwa hiyo ADC tukaona ni muhimu kulishughulikia swala hili, hasa kutokana na uzoefu mkubwa ambao mimi nimeujenga Toka 1982 nilipokuwa naibu waziri wa mambo ya ndani, ambapo nilipata fursa ya kupita magerezani nikakuta kuna njaa, na hatimaye nikaenda kwa Mheshimiwa Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nikamwambia Mheshimiwa, ndani ya magereza kuna njaa.
Saa ya ukombozi, saa ya ukombozi. Itifaki imezingatiwa. Jina langu ni Shafii Hassan Suleiman, ni mteule wa ugombea urais wa Zanzibar kwa chama cha DP. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutupa neema ya uhai tukafika pahala hapa katika tukio hili muhimu la kihistoria la kuja kuchukua fomu ya kugombea urais wa Zanzibar kwa chama cha DP. Lakini pili ni washukuru waandishi kwa sababu hapa niko chini yenu. Nataka nikuridhisheni kusema kile ambacho pengine chama chetu kimeweka kama kipaumbele. Najua sitoweza kuyaongea yote, lakini japo mawili matatu niyaseme. Chama chetu kipaumbele cha mwanzo sisi katika chama chetu, nikibahatika kupata nafasi ya kuwa rais wa nchi, tutahakikisha pamoja na chama changu kwamba amani ya nchi hii inaendelea kudumishwa, kwa sababu bila ya amani hatuwezi tukafanya kitu chochote cha maana. Hayo ambayo nitayaongea hapa, basi kama hakuna amani, basi nitakuwa nadanganya tu. Kwanza ipatikane amani, na sisi kama chama tutahakikisha tupate nafasi ya kuongoza nchi, tusipate nafasi ya kuongoza nchi, lakini tutahakikisha kwamba amani ya nchi yetu hii inadumishwa wakati wote, na wala hatutakuwa na mbadala wake kwa kitu hicho. Lakini niseme tu kwamba kipaumbele chetu cha mwanzo ambacho napenda nikiseme hapa mimi, baada ya hicho kipaumbele muhimu sana cha amani, basi ni masuala ya ajira.
Jina langu naitwa Naima Said Muhamadi, natokea chama cha UDP. Kilichonifanya niingie kwenye kinyang'anyiro hichi kikubwa zaidi ni kutetea wanawake, watoto pamoja na walemavu na watu wenye mahitaji maalum. Hilo ni kubwa zaidi.
Na labda endapo utaukwa huo urais, labda katika tutarajia nini katika siku 100 za mwanzo, malengo yatakuwa ni yepi? Vipaumbele vyako?
Vipaumbele vyangu kwanza ni kushughulikia mambo ya wanawake, maji, elimu, afya na mengineyo zaidi.
Sasa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia siku ya leo kufika ofisi za tume kuchukua fomu ya kugombea urais wa Zanzibar. Lakini vile vile nikishukuru chama changu, Chama cha Makini, kwa kuniamini, kuniambia kwamba Ameir, wewe ndio utakapeperusha bendera ya Chama cha Makini kupitia urais wa Zanzibar. Sasa nini nitawaambia Wazanzibari? Tayari nimeshasema na leo narudia tena kusema, Wazanzibari sasa muwe na mimi, muwe na Ameir Hassan Ameir. Ile ahadi yangu ya shilingi 500,000 kwa kila Mzanzibari aliyozaliwa Zanzibar inakuja tu mara tu ya kuapa kula kiapo cha kuwa rais wa Zanzibar. Lakini si hayo tu, swala la elimu, swala la afya, mishahara kima cha chini 1,500,000. Najua kuna watu wamekuwa na manunguniko, kuna watu wamekuwa na maulizo, hiyo 500,000 itatoka wapi? Mimi niwaambie, siku nitakayorudisha fomu baada ya kukamilisha mikoa mitano wadhamini, nitakuja sasa kuelezea sosi ya pesa hizo 500,000 itatokea wapi. Mimi niwaambie tu, manifesto ya Afro Shirazi inawataka Wazanzibari wote na Watanzania waishi katika maisha mazuri. Sasa hivi Zanzibar kundi la watu wachache ndio wananeemeka Zanzibar. Mimi nataka Wazanzibari wote wale wanachokitaka, sio wale wanachokipata. Kwa hivyo mimi niwaambia Wazanzibari waniunge mkono, wakiunge mkono Chama cha Makini, watuunge mkono wagombea wawakilishi na wabunge, wamuunge mkono Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili na mimi nipate nguvu za kutimiza ahadi yangu. Mimi niwaambia Wazanzibari leo sina mazungumzo, natakia amani ya nchi yetu itamalaki, ili Ameir ashachukua nchi, tuanze 500,000 kwa kila Mzanzibari. Sheikh Faruk, kama una watoto watano, unakula 500,000 kwa kila mtoto wako na wewe mwenyewe. Hilo halina mbambamba. Niwaambie Wazanzibari wajiandae kunipa kura. Na si hilo tu, katika swala ambalo nitalitetea ni suala la madereva wa daladala.
Zoezi hilo la uchukuaji wa fomu za uteuzi kwa wagombea wa kiti cha rais wa Zanzibar kwa mwaka 2025 limemalizika tarehe 1 Septemba 2025. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka zilipo tume za uchaguzi wa Zanzibar Maisara, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.